Hivi nipo njiani na kuja bro. Kwa hiyo wewe jitahidi tu hakikisha hao watoto wasitoroke waende popote. Ndani ya dakika 30 nitakuwa yaani hakikisha hata mmoja atoke. Nitakuwa nimefika. Hebu fanya hivyo.
Kesho una mpango gani?
Sina mpango mwingine zaidi ya kwenda kusuka.
Basi sawa, ukiwahi kumaliza kuna kitu nitakwambia.
Haya sawa, haina shida.
Brother, hata toka mtu yoyote. Sawa basi. Sikilizeni. Sitaki kudaiwa damu zenu. Maana akija hapa hatawacha salama. Nadhani mmenielewa.
Sisi tunashukuru sana, maana bila upendo wako wewe tusingeweza kutoka humu ndani.
Naweza kwenda. Kuliko nidaiwe, bora msala uwe wangu.
Lakini mjini pagumu. Nimekuwa mtu wa mawazo, kila nalopanga lanigomea. E Mungu Baba nionyeshe njia, E Mungu Baba nisaidie, Baba nisaidie. Oh, eh. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, Mungu nisaidie.
Okay, hebu ngoja tucheze mchezo sasa.
Aha. Hapa nimefika, hakuna mtu niliyemkuta. Lakini hakuna kitu kitakachoharibika. Kuna message naiandika hapa. Naomba ienee kila mtaa na kila mwenye macho aweze kuiona. Nadhani nimemaliza.
Haina shida. Mimi utanikuta.
Oh, hey, chanzo cha ni staa zinabana, kilio cha mbali kinasikika ndani. Ngejua ni damu, si maneno mitaani. Ungebana hasira, ungebaki binadamu. Dadi kalala, kesi iko juu, mama kasimama, machozi ni wingu, njia za kisasi, mwisho ni giza. Julio akicha, ukweli ndo silaha. Maisha ni fumbo, usiwe.
Vipi rafiki yangu, ni nini kilichofanya uachie wale watoto?
Niliogopa kudaiwa damu isiyokuwa na hatia.
Hivi hujui kuwa maisha yako yako hatarini?
Kwa kosa gani? Kwanza mimi sikujua kwamba anaweza yakatokea kama haya.
Sasa kuna kazi nimepewa, nataka tuzisambaze karatasi, kila mwenye macho apate kuziona.
Kaka, tukifanya hii kazi nitaepukana na hizi changamoto?
Of course.
Basi sawa. Hizo karatasi zinahusiana na nini?
Hizo karatasi hazina ujumbe mrefu sana, ni maneno mafupi tu.
Kwa mfano, usiyemjua akaja. Sasa hii ina maana gani?
We tulia, jiandae, kesho tuingie kazini.
Vipi kaka?
Safi, msaidieni.
Samahani, naitwa Njulio, nimetokea Mbeya, lakini kwa Dar es Salaam kuna mtu nilikuwa na connection naye ya kazi. Hadi sasa nampigia simu zangu hapokei, na muda mwingine hapatikani kabisa. Nilikuwa naomba kama hutojali unistiri kwa leo.
Unasema hivyo unamaanisha?
Yaani umenifurahi. Sina hata pa kulala unavyoniona.
Vipi hivi umetumwa ni? Yaani mavazi uliovaa, jinsi ulivyo, muonekano wako, kweli wala kuomba msaada?
Ninavyoongea namaanisha, naomba kama hutojali unisaidie kaka.
Nyie wengine ndo majaribu ni eti. Au ndo wapelelezi wewe?
Hapana kaka.
Ila
naomba unisaidie sana.
Naomba uondoke. Poa. Sina msaada mimi hapa.
Kaka,
naomba uondoke. Boya wewe.
Maisha ni fumbo, hujui kesho.
Sasa kiongozi, yule mtu aliyetelekeza wale watoto nishampata, na hata ile kazi ya kusambaza karata nitakuwa naye.
Okay. Nishukuru kwa kazi njema. Uko vizuri. Ndio maana sijawahi kuwa na wasiwasi na wewe. Fanya iwezekanavyo kufika kesho tumalize kazi.
Nitafanya hivyo.